Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Hassan Wembe, huyu ni mwenyekiti wa kombe la Kawambwa Cup pamoja na katibu wake Shabani Juma, yeye ni katibu ambao watazungumzia masuala ya Kawambwa Cup ambayo itafanyika hivi karibuni katika jimbo la Bagamoyo mkoa wa Pwani. Karibuni.
Asante sana, tunashukuru tuko TBC kwa ajili ya kuwaambia wananchi kwa ujumla, kwa sababu michezo ya Kawambwa Cup ni michezo ina umaarufu mkubwa Bagamoyo na hususan katika Tanzania kwa sasa, kwa sababu ipo takriban miaka 10 sasa. Kwa hiyo tunashukuru mbunge wetu Dr. Shukuru Kawambwa toka kipindi chake chote alichokuwa mbunge, basi amejaribu kuiweka michezo hiyo na mpaka sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo mwaka huu ni wa 10. Kwa hiyo tunashukuru hatua ya mwanzo 16 bora imeshaanza na hatua ya robo fainali pia imeshamalizika. Kwa sasa hivi kuanzia Jumatatu kuna hatua ya nusu fainali kuelekea mshindi wa tatu na fainali.
Nusu fainali.
Kwa hiyo ipo katika mbio za kumalizika tena.
Miaka 10 ya michezo ya Kawambwa Cup, nini faida ambazo zimepatikana mpaka sasa?
Faida nyingi, kwa sababu kwanza kabisa alikuwa Dr. Shukuru Kawambwa alitaka kuweka mshikamano juu ya wananchi wake katika jimbo la Bagamoyo. Kwa hiyo hili ameweza kulifanikisha kwa kiasi kikubwa. Na mbali ya hilo tu, wachezaji kadhaa wameweza kwenda katika timu mbalimbali na kuweza kujiongezea kipato na kuweza kuendeleza mchezo wa mpira. Kwa hiyo sasa hivi tuna mikakati mikubwa zaidi kutokana na kufikia hii miaka 10.
Katibu, maandalizi yanaendeleaje katika hatua sasa ya nusu fainali ambayo inaanza Jumatatu?
Maandalizi yanaendelea vizuri na tunashukuru sana mpaka hatua hii tulipofikia, tumekwenda vizuri na tunafikiri kwamba tutamaliza vizuri pia vile.
Katika tangu mashindano haya yanaanza kufanyika miaka 10, umetuambia hapa. Je, kuna wachezaji ambao wamekwenda kwenye ligi daraja la kwanza, ligi kuu ya bara?
Wachezaji wengi sana kwa kuwakumbuka hivi wanaweza wakajaa hata gazetini.
Hata mmoja ambaye unahisi anaweza?
Kwa hiyo wachezaji wengi sana ambao wamechukuliwa, wengine kwenye shule za vipaji kama Lord Powell Baden, Makongo, wamekwenda sehemu mbalimbali, wanakwenda manake kwenye michezo ile wanakuja watu mbalimbali, wadau mbalimbali, wanawaona na kuwachukua. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu kama hizo tuna wachezaji wengi takriban wanaweza kufika hata 200 labda wametawanyika sehemu mbalimbali katika vyuo, katika taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali na ligi kuu pia kwenye daraja la kwanza, la pili mpaka la sehemu nyingine mbalimbali na nje ya nchi.
Unaposema vijana wamechukuliwa katika shule hizi za vipaji, je, mashindano haya ya Kawambwa Cup yanashirikisha watu wa umri wa kuanzia umri gani hapo?
Inategemea timu zenyewe zinavyojipanga, lakini wako wachezaji wenye umri kuanzia miaka 16 mpaka umri wa miaka 30 na kitu. Kwa hiyo kuna vipaji pia na kuna miaka tofauti kutokana na timu inategemea imejipanga vipi kiuchezaji pamoja na wachezaji wake. Kwa hiyo hakuna masharti labda wawe na umri fulani. Kwa hiyo timu yenyewe inajipanga, inaingiza wachezaji, isipokuwa kuna masharti tu wachezaji wanaotoka nje wasizidi watatu. Kwa hiyo hilo tu ndio sharti lililokuwa kubwa sana,
Wachezaji wanaotoka nje unamaanisha?
yani nje ya jimbo la Bagamoyo, kwa sababu lengo hasa la michezo hii ni kuendeleza vipaji na kuvichimbua vipaji vilivyokuwa katika jimbo la Bagamoyo. Hilo ndio lengo haswa la mashindano haya ya Kawambwa Cup.
Kwa hiyo wale wa nje ndio wameenda usajili, kwa mfano ligi kuu wachezaji kutoka nje.
Manake wachezaji wana jambo fulani wanaita ndondo. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wakijua kuna kitu kinashindaniwa pale, basi wanachukua wachezaji. Utakuta sengine timu nzima imechukua wachezaji kutoka Dar es Salaam, labda Ashanti au Ruvu JKT au nini. Sasa inakuwa si lengo la Daktari Jumanne Kawambwa. Kwa hiyo lengo hasa ni kuchimbua katika vijiji vyake, katika kata zake, wachezaji ambao waliokuwa ndani ya kata yake. Isipokuwa kuleta changamoto ndio tunaweka wachezaji watatu ambao walete kule nini, walete hamasa katika mashindano yetu kwenye kata pamoja na vijiji mbalimbali.
Umezungumza ndondo, umenikumbusha una baadhi pia hata ya mastaa kama wa timu ya taifa huwa wanachepuka na kuingia katika mashindano kama vipi, nyinyi hamjapata bahati Ya mastaa kuingia katika michuano yenu?
Huwa wanakuja mara nyingi hivi vilabu vikubwa wakiwa wachezaji wao wako mapumziko, basi wanapenya huko kuja kucheza mashindano yetu ya ng'ombe kule au kama ya Kawambwa Cup huwa wanakuja kucheza.
Katibu, vipi msisimko kwenye haya mashindano tangu yameanza katika hatua hizi za awali mpaka kufikia nusu fainali Jumatatu?
Msisimko wa mashindano yetu unakwenda vizuri na tunaona kwamba watu wanatuitika na wameelewa lengo hasa la Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa ambaye ni mbunge wa jimbo letu la Bagamoyo la kuanzisha mashindano haya. Wameelewa hasa na wanajumuika nasi kwa wingi katika viwanja vyetu.
Vipi kwa upande wa kina mama wale ni usiniumizie katika kushangilia shangilia huwa wana wapo katika mashindano mengine tunaona haya ndio tu mchezaji yuko uwanjani na sasa vijana vijana anajua sasa huyu ni homeboy sasa, lazima pale mimi nikashangilie usiniumizie. Watu wapo mashamshami namna hiyo.
Yaani ukija Bagamoyo kuna vionjo vya aina yake, maanake uwanjani hakuja zubaa, akina mama wapo wanaoshangilia timu zao, na pia wako akina mama wanapika uji wa ngano, pweza wa nazi utakuta pembeni, kwa hiyo mahindi ya kuchoma,
Baada ya watu kucheza upande wa pili.
unajiburudisha pia. Kwa hiyo mambo kemkem ambayo ya kuburudisha yanakuwepo hapo uwanjani.
Okay. Na hakuna msanii kule wa Bagamoyo muumini naye pia huwa ni anashiriki.
Huwa kama akija mapumziko kule au akija kule pande kwao, basi mara nyingi huwa anakuja kututembelea na tunajumuika naye. Watu wengi sana wanakuja, kina Nemesi, watu wa Bagamoyo wengi sana wanakuja kule.
Nikisema kipi ambacho mnajivunia tangu mashindano yaanzishwe miaka 10 ni nini? Naweza mkajitapa mbele za watu.
Kwanza kabisa kuleta mshikamano, ili hichi ni kitu kikubwa sana. Unajua watu katika jimbo au katika kata wanaposhikamana na kujua hichi chetu, basi kwa kweli hilo ni jambo moja kubwa ambalo limefanikiwa katika jimbo la Bagamoyo, kwa sababu ukienda kwenye vijiji au kwenye kata utaambiwa Kawambwa Cup, Kawambwa Cup au Diwani Cup, Diwani Cup. Yani ni mashindano ambayo mwanzo yanaanza madiwani, alafu baadaye wale washindi wawili wanatoka kwenye ngazi ya madiwani ndio wanakwenda kwenye 16 bora, wanajiunga kwenye kombe la Mheshimiwa Kawambwa ambalo inakuwa Kawambwa Cup. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yako kwenye kalenda ya BFA kule na TFF, kwa hiyo yanajulikana na yapo kwa kiasi kikubwa, yanaleta changamoto na watu wanayapenda. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema Bagamoyo inajivunia mashindano haya ya Kawambwa Cup. Kila mwaka mfululizo yameweza kufanyika kwa muda wa miaka 10. Na pia sasa hivi zawadi imeboreshwa. Zamani mheshimiwa alikuwa anatoa mipira, jezi na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi tunamshukuru mdhamini wetu mkuu ambaye ni kampuni ya Konyagi, imeweza kuboresha mashindano haya na kuweza kutoa kwa washindi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya jimbo. Mshindi wa kwanza wa kata anapata pikipiki na mshindi wa kwanza wa jimbo anapata pikipiki, mbali jezi, mipira na vifaa vingine, zawadi lukuki ambazo zilizokuwepo katika mashindano hayo.
Sasa Saidi, kama ni pikipiki ndio mshindi anapewa na timu ina wachezaji zaidi hata 25, hiyo pikipiki moja inafanywaje? Mimi nifikiri kwamba kuna keshi.
Hiyo ni zaidi ya keshi, kwa sababu pikipiki moja ina thamani karibia milioni 2 sasa hivi, kwa sababu tuna mpango pia wa kuvigeuza hivi vikundi, hizi timu kwa vikundi vya ujasiriamali, kwa sababu tuna NGO yetu moja kule ambayo inaitwa Safina, ni kuweka na kukopa.
Okay.
Kwa hiyo tunawaingiza kwenye jambo kama hilo. Kwa hiyo wanaweka na kukopa, wanakopa, wanapata faida mbalimbali, na hiyo pikipiki pia wanaweza kuifanya bodaboda na ikaweza kuwapatia kipato, inaweza kuwasaidia hata ile badala ya kutoa pesa zao kujigharamia kwenye timu, na maana mwakani wanaweza kuwa na fedha zao ambazo wanaweza kugharamia mambo yao mbalimbali, kujiongezea kipato katika klabu yao.
Katibu, kuna ada ya ushiriki katika haya mashindano ya Kawambwa?
Hapana, hakuna ada.
Hakuna. Kwa nini hakuna? Kama mashindano mengine tunajua kwamba mtu ashiriki kwa sababu kuna uendeshaji, ama inakuwaje hapo?
Tayari kutokana na uwezeshaji wa wadhamini tumeonelea kwamba kusiwe na ada ya ushiriki wa haya mashindano, sababu wadhamini wapo na wanatudhamini kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya jimbo. Kwa hiyo tunaonelea kwamba ufadhili wao, udhamini wao ambao unatuwezesha sisi, unatuwezesha kabisa. Lakini pia vilabu vile vile vinajiwezesha pia vile vile katika kuendesha mashindano haya wao binafsi pia vile vile.
Na je, vipi mwenyekiti, hizi timu zinapata angalau hata pesa za maandalizi kama tunavyoona katika mashindano makubwa kama haya ya ligi kuu inayoendelea, ligi kuu ya bara, ambapo vilabu vinapata udhamini? Na sasa mnamdhamini hapo anayetoa zawadi ameviangalia vilabu hizi timu, ama anakuja tu mwishoni kutoa hizi zawadi?
Unajua, kwa ujumla mchezo wa mpira una gharama kubwa sana. Hata ukisema uangalie zawadi unaopata saa nyingine na Zile gharama za kila siku za mchezo unaweza ukaona gharama ni kubwa kuliko hata ile zawadi sasa unaopata, lakini kwa kuwa ulevi wa mpira ni ulevi mkubwa na unapendwa zaidi na vijana, basi hawaliangalii hilo. Lakini bahati nzuri huyu mdhamini wetu Konyagi, yeye amejaribu kudhamini yale mambo ambayo ni ya msingi kidogo. Ina maana kwenye ngazi ya kata kule kuna fungu kidogo wanatoa kwa waheshimiwa madiwani kupitia mbunge. Kwa hiyo na madiwani nao wanaweza kujitafutia wenyewe kipato sehemu nyingine na kuweza kuendesha yale mashindano, kwa sababu ukisema mdhamini labda kwa mashindano hayo yote kuanzia ngazi ya diwani mpaka kule kwenye mbunge haitoshelezi ile bajeti, isipokuwa anakidhi kwa kiasi fulani. Tuseme labda bajeti ni kwenye 100%, labda kwenye 60% anajitahidi kuikidhi ile bajeti huyu kampuni ya Konyagi. Lakini sehemu nyingine madiwani wanahangaika wenyewe kutafuta ufadhili hapa na pale kuweza kuendesha mashindano yao kama madiwani, na mbunge pia mbali ya Konyagi na yeye mwenyewe pia anajitahidi kutembeza bakuli huku na huku kwa marafiki na wadau mbalimbali kuweza kumsaidia na kuweza kuendesha mashindano haya. Ni mashindano yana gharama kubwa kupita maelezo.
Katibu, wakati mashindano haya yanaanza katika hatua zile za kwanza, ni timu ngapi zilishiriki mpaka sasa hivi tunakwenda katika hatua ya nusu fainali?
Takriban timu 76 ziliweza kushiriki katika mashindano haya.
76.
Ya, ngazi ya kata kule. Maana mashindano haya yanaanzia katika kata kule, kuna takriban kata 7 na kila kata huwa inatoa washiriki mpaka kufikia hatua ya 16 bora ambayo ni ngazi ya jimbo sasa.